Ndugu mtazamaji, ni programu za vijana wakubwa kutoka mkoa wa Mwanza wakiwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Shamaliwa wakihitimu mafunzo ya uongozi. Vijana hawa wameweza kufanya masomo yao, lakini pia katika siku ya leo basi wanakwenda kuhitimu kila ambacho wameweza kujifunza, ambapo watapewa vyeti pamoja na pini. Na hivi sasa utakwenda kutizama programu fupi ambayo wameweza kuiwasilisha. Karibu sana na Mungu akubariki.
Kupitia huduma hii ya kidigitali leo hii kanisa linatakiwa lifahamu kwa asilimia kubwa. Vijana leo kwa wakati wetu tunatumia sana huduma za kimitandao kwa ajili ya mawasiliano, ambapo ingepaswa sana kanisa kuwekeza katika vijana waelewe na kutambua umuhimu unaopatikana katika huduma za kimitandao kufikisha dhana ya Injili katika ulimwengu tuliokuwa nao leo. Na ndio maana hata sasa tuna watafiti walio ndani ya kanisa, akiwepo Dr. Dalton Elmon akitokea Amerika, akipongeza sana katika ufanisi wake aliyosema ya kwamba kanisa linapaswa lielewe umuhimu ya huduma wa kidigitali katika maendeleo ya upashaji habari na kuwafikia watu ili wamwelewe Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wetu. Mbili, ningependa kumshukuru sana. Najua nyinyi mna simu na ndio maana mnatupiga picha hapa. Hizo picha zitakapoenda kwenye ulimwengu, leo wanatambua ulimwengu kwamba kanisa la Adventista wa Sabato kuna jambo linaloendelea hapa duniani la upashaji Injili. Ninawapasa sana kanisa lielewe umuhimu wa kutumia huduma ya kidigitali kufikisha Injili katika ulimwengu. Karibuni.
Bwana asifiwe. Tunaendelea tu kukazia vijana katika karne ya 21 wakikabiliwa na changamoto nyingi za kimawasiliano, matumizi ya simu zetu za mkononi. Shauri wa kisaikolojia kutoka kwa Dr. Elmo alishauri mambo machache ambayo unapokuwa na simu yako, wazazi mnapowanunulia watoto simu na namna zote, vijana tunapotumia simu katika karne ya 21, vifaa hivi vya kimawasiliano vimekuwa ni vitu muhimu, lakini anashauri mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, weka uwiano kati ya utumiaji wako wa simu pamoja na mawasiliano yako ya vitu halisi. Jambo la pili, anashauri anasema, epuka unapokuwa na watu mnafanya mazungumzo ya ana kwa ana, usiwe na muda mrefu wa kutumia simu yako na kuwa bize kuitazama simu yako. Unapokuwa kwenye mawasiliano ya ana kwa ana na watu wengine, hakikisha unawapatia kipaumbele. Moja, itawafanya waone unawathamini kuliko uko nao, lakini unakuta mnachat, unakuta familia nzima jioni ile mmerudi nyumbani, baba yuko bize na smartphone, mama yuko bize, watoto wako bize, usigeli ndiye peke yake anahangaika jikoni. Tunapaswa kuwa na muda wa mazungumzo ya ana kwa ana, maana yanatusaidia kujenga fikra ya kijamii kuliko mawasiliano ya kidigitali mara kwa mara. Pia jambo jingine, anashauri wazazi, hakikisheni mnawafundisha vijana miiko iliyopo au itifaki ya kimawasiliano, matumizi ya simu zetu, ni nini kiwekwe kwenye mitandao. Maana ukweli ni kwamba chochote unachoposti kwenye mtandao wote wa kijamii hakiondoki milele. Kwa hiyo chunga sana ni nini unaposti kwenye mtandao, maana unapoposti wewe waweza kufuta, lakini mtandao hautafuta milele, itabaki kuwa kwako milele na milele. Na unakuta mzazi ameposti mtoto, ni kweli ni mdogo, lakini anamposti, amepiga picha yule mtoto hajavalishwa vizuri, anaposti mtandaoni. Yule binti au kijana akikua, wapo watakaochukua ile picha kumuonyesha vile ambavyo yeye hafai, maana alidharauliwa tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo chunga sana, usitume tu picha ya mtoto hewani, maana hujui ni nani anaitafuta na anaitaka kwa nini. Lakini jambo jingine la msingi, chunga sana ni nani unayewasiliana naye, maana kila mmoja ana haki ya kutengeneza website. Na hivyo unaweza ukaingia kwenye website, mnakutana na marafiki Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram na kadhalika. Hao marafiki wengine wamesababisha madhara makubwa kwa jamii. Wengine wameuawa kwa sababu ya marafiki Facebook na WhatsApp. Ogopa sana marafiki wa namna hiyo. Usijenge ukaribu sana na marafiki wa WhatsApp. Ni bora urafiki wenu ubakie kwenye magrupu ya WhatsApp, lakini msikaribiane sana, maana hujui alikutafuta kwa nia gani. Na hivyo Biblia katika kitabu cha Filipi 4 fungu la 8 inasema, naomba ninukuu kidogo, alafu anasema hatimaye ndugu zangu, wa Filipi 4:8, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo staha, Yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini haya.